Yesu asifiwe, amina. Kwa jina naitwa Godfrey Mwalongo, ni mtumishi wa Mungu nayepatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo tena kutia somo linahusu ndoto. Nini maana ya ndoto na tafsiri zake kibiblia? Ndoto ni lango kama malango mengine ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yoyote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwako, apate kuingia kwa mwanadamu na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake na njia zake, ili Mungu apate kumwokoa yeye na wengine. Ndoto, Mungu anakuonya mambo yale yatakayokupata baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe na wengine. Ndoto, Mungu anakuonya hata mambo yatakayowapata wengine baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe, uombee na hao wengine uliota kwenye ndoto. Usidharau ndoto, wengi wamedharau ndoto, hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Ndoto, leo tunajifunza somo linahusu ndoto. Ukiota ndoto unafua nguo. Unafua nguo wapi? Wapi unaona unafua nguo? Nyumbani kwako, kwenye biashara yako, taasisi yako, kwenye kampuni yako, wapi hapo ulipoota unafua nguo? Mungu anakujulisha anakutazamisha nini? Mungu anakujulisha anakutazamisha nini? Unafua nguo hapo, unajiandae, unaingia kipindi kitakachokufanya uondokane, usafishwe kutokana na makosa, uwe safi kutokana na makosa, kukubalika tena. Wewe kukubalika tena baada ya kuwa umekataliwa, na usiwe mtu wa kukataliwa tena kwa sababu ya kuchafuliwa na mashtaka na kuzushiwa, na uweze kukubalika tena. Unaingia kipindi, unaenda kukubalika tena hapo kwenye biashara yako, taasisi yako, kampuni yako, baada ya kuandamwa na kuchafuliwa, baada ya kuandamwa na kuzushiwa, baada ya kuandamwa na mashtaka, baada ya kuandamwa na kila shutuma. Lakini sasa unarudishwa, unafua nguo, kuondolewa makosa ili uweze kukubalika tena baada ya kutokana na kuchafuliwa na kuandamwa na roho za kuchafuliwa. Ukisoma kitabu cha Zakaria 3:1 mpaka 7, Biblia inasemaje? Zakaria 3:1 mpaka 7, unaota ndoto, unafua nguo, unaingia kipindi, unaingia msimu hapo ili kusafishwa makosa yako, unaenda kusafishwa kibali chako, makosa yako, ili uwe safi kwa kubalika tena, usikataliwe tena kwa sababu ya kuchafuliwa na mashtaka na kuzushiwa, hii na uweze kuwa safi, uweze kukubalika tena. Ukisoma katika kitabu cha Zakaria 3:1 hadi 7, Biblia inasemaje? Zakaria 3:1 hadi 7, Biblia inasemaje? Katika maono mengine Mwenyezi Mungu alinionyesha kuhani mkuu Joshua amesimama mbele ya Mwenyezi Mungu, na upande wake wa kulia amesimama shetani kumshtaki. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia huyo shetani, Mwenyezi Mungu na kulaani ewe shetani. Naam, Mwenyezi Mungu aliyeuteua mji wa Yerusalemu na kulaani. Mtu huyo Mwenyezi Mungu anamweleza shetani kwamba mtu huyo unaisimama kumshtaki ni kama kinga kilichonyakuliwa kutoka motoni. Unajua motoni, moto ukiona kwenye ulimwengu wa kiroho ni mashtaka ya kihukumu, mashtaka ya kuachiliwa adhabu ya hukumu. Mwenyezi Mungu anamwambia mtu huyo unayetaka kumshtaki ni kama kinga kilichonyakuliwa kutoka motoni. Kuhani mkuu Yoshua alikuwa amesimama mbele ya malaika akiwa amevaa mavazi machafu. Ni kuhani wa Mwenyezi Mungu, ni kuhani, ni kiongozi wa dini wa Mwenyezi Mungu, lakini alikuwa amesimama mbele ya Mwenyezi Mungu akiwa na mavazi machafu. Mavazi machafu ni matendo machafu, kuonekana una makosa, umetambulika duniani una makosa mengi sana. Kwa hiyo shetani anataka ujulikane mbele za Mwenyezi Mungu kwamba una makosa, na bado anakuandama kukushtaki ili Mwenyezi Mungu achane na wewe. Anamsihi Mwenyezi Mungu achane na wewe kwa sababu una vazi lililo chafu, kwa sababu una dhambi huku duniani umeonekana. Kuhani mkuu Yoshua alikuwa amesimama mbele ya malaika wa Mwenyezi Mungu amevaa mavazi machafu. Ni kuhani wa Mwenyezi Mungu lakini ana matendo machafu, yaani anaonekana amechafuka. Malaika akawaambia watumishi wake, mvueni kuhani mkuu Yoshua mavazi yake machafu. Unafua nguo, unaenda kuondolewa makosa na kurudishwa kazini na kurudishwa kibali tena kukubalika kwa watu. Kuhani mkuu malaika akamwambia, mvueni kuhani mkuu Joshua mavazi yake machafu, makosa yake msafishe. Kisha akamwambia kuhani mkuu Joshua, tazama nimeondoa dhambi yako shetani aliyotaka kusimamia kushtaki, nami ninakupa mavazi ya thamani. Kisha akawaambia, mvikeni kilemba safi kichwani. Hivyo wakamvika kilemba safi na mavazi masafi na mavazi yake na mavazi. Naye malaika wa Mwenyezi Mungu alikuwa amesimama hapo. Unaingia kipindi, nimekuambia Mwenyezi Mungu anakujulisha kuondolewa makosa juu ya mashtaka ya kuzushiwa na kurudishwa tena kibali na kukubalika tena hapo ulipokuwa umeandamwa kukataliwa kwa makosa na dhambi zilizokuwa zinaonekana wazi wazi kana kwamba umezitenda.
Kimkiri Yesu kwa kinywa chako kwa Bwana na Mwokozi maisha yako, utaokoka na roho za kuzushiwa na kuandamwa na makosa na dhambi na uchafu, ili shetani asipate nafasi kujitukuza mbele zako na mbele za Mwenyezi Mungu. Asante kwa kunisikiliza, usiache kusubscribe, bonyeza kitufe cha kengele, subscribe, na Mungu akujulisha upate kujua muda sahihi na wakati sahihi. Mungu anasema na wewe juu ya hiyo ndoto ya kuokoa ndani ya muda. Asante kwa kunisikiliza, hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu akitujalia uwe na wakati mwema. Amen.